Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Bana pap, hii hapa ni Swahili Gospel, kituo pekee kabisa ambacho kinakupatia maudhui yote ambayo yanahusiana na swala zima la kazi ya Mungu. Mimi naitwa Sharp Shooter na leo tuko maeneo ya Gongo la Mboto. Tumekuja huku kwa ajili ya swala moja. Kama ukiwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, lakini pia ukiwa ni muumini mzuri sana wa kufahamu wachungaji tofauti tofauti waliopo katika nchi yetu, basi na mimi utakuwa sio mgeni wa jina la mchungaji Daniel Mgogo ambaye anapatikana kule mkoani Arusha, lakini hapa ni jijini Dar es Salaam. Napo pia kuna mtu ambaye naye pia ni mchungaji ambaye anatambulika kama Emmanuel Mgogo. Sasa nikapata mgagaziko kidogo kati ya Emmanuel Mgogo na Daniel Mgogo. Kuna siri ipi ambayo imejificha hapa katikati? Sisi kama Swahili Gospel tumefunga safari hadi kufika maeneo haya ili kuweza kujua undani wa hili swala liko vipi, wana undugu wa watu ama imekuwaje? Kipi ambacho kimetokea? Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatambulika kama Swahili Gospel, nyuma kamera kwa Abubakar, much respect kwa uongozi wetu wote kutoka kule nchini Norway chini ya uongozi wake Christian Bjorgen. Karibu sana. Okay, the way panavyoonekana ni mahali fulani hivi tulivu, lakini kama unavyoona kule madhabahuni shughuli za kupendezesha madhabahu ya baba yetu aliyopo mbinguni ndo zinaendelea. Ni shughuli za kupendezesha madhabahu yake Mungu ndo zinaendelea. Nafikiri ndo sehemu special ambayo leo tumeandaliwa na mchungaji Emmanuel Mgogo kuweza kuja kufanya naye mahojiano. Sasa nikukaribishe sana, lakini pia vile vile nikwambie tupatie time yako. Mchungaji, habari za majukumu?
Salama kabisa, Bwana asifiwe.
Milele amina. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Sasa naona tumefika, lakini uko na pilika pilika kidogo.
Unajua ukiwa mchungaji wa kondoo, wewe unatakiwa uangalie uweke sawa mazingira ambayo kondoo anatakiwa wakae vipi. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwa tunaiandaa ibada ya kesho Jumapili. So lazima nihakikishe mwenyewe nipo siku ya leo kuhakikisha mazingira yamekaa sawa kwa ajili ya Jumapili ya kesho.
Hivi before ya kufanya chochote, yani before, kabla ya kufanyika kwa ibada, kitu gani kikubwa ambacho huwa kinakamilisha maandalizi ambacho bila iko kiukweli ibada haiwezi kufanyika kabisa?
Cha kwanza ni maandalizi ya mchungaji mwenyewe, kwa sababu Mungu anamtumia mchungaji kuleta ujumbe, kuleta uponyaji kwa watu. Kwa kitu cha kwanza ni maandalizi binafsi ya mchungaji ambaye anatakiwa ajiandae kuhakikisha kwamba amepewa package ya kutoka kwa Mungu kuwahudumia watu kwa siku inayofuatia, apokee ujumbe mahususi. Na kitu cha pili ni kuweza mchungaji kuandaa watu wake ambao ni wasaidizi ambao watafanya kazi na yeye. Cha tatu ni mazingira sasa ambayo watu watakuja kwenye ibada, kama ambavyo unaona tuko hapa na nyinyi mmekuja, karibuni sana.
Shukuru sana. Kilichotuleta kwanza ni stories ziko nyingi sana leo ambazo zimetuleta kwako mchungaji, lakini pia vile vile nikurudishe nyuma, mara mwisho tulikutana pale maeneo ya Leaders pale ukiwa umekuja kutoa huduma pale kama moja kati ya wasanii ambao walikuja kutoa huduma ya muziki wa gospel pale ile siku ile. Niambie baada ya pale, lakini mrejesho wa show ulikuwa vipi?
Okay, nyinyi mnasema show lakini sisi tunasema huduma, lakini ni maneno yale yale. Kwa upande wa Jumapili kwanza ilikuwa ni ya baraka sana, ukizingatia kwamba ilikuwa ni Pasaka. Pasaka ni sherehe inayoonyesha upendo wa Mungu, ni sherehe inayoonyesha utayari wa Mungu kumtoa mwanaye kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ni sherehe ambayo inaonyesha furaha yetu vile ambavyo tumekombolewa na kuokolewa. So moja kwa moja ilikuwa ni huduma njema pale Leaders kwenye tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa na Msama Promoters. Kwa hiyo mimi niseme ilikuwa ya baraka, na nadhani hapo ndo tulikutana na imekuwa chanzo cha nyinyi kuja hata leo. Yeah.
Turudi kidogo nyuma. Kwangu mimi ilinistua sana niliposikia siku unatambulishwa kwenye jukwaa pale kwamba bwana na Mgogo.
Kwa nini?
Emmanuel Mgogo. Kwangu mimi ilinipa mgagaziko, nikajiuliza kuna utofauti gani kati ya, yani kuna nini hapa kimejificha kati ya Emmanuel Mgogo na mchungaji Daniel Mgogo?
Emmanuel Mgogo na Daniel Mgogo. Mimi naitwa Emmanuel Mgogo ambaye ni mwimbaji na sasa ni pastor, lakini nina ndugu yangu anaitwa Daniel Mgogo. Yeye nadhani ametangulia sana yeye kwenye huduma za kichungaji na amekuwa maarufu, watu wanamuita mzee wa vijembe. Amejikita sana kwenye huduma na mafundisho ya mahusiano, psychology na maisha ya watu. Kwa Daniel ni ndugu yangu, kwa maana tunatoka ukoo mmoja, babu zetu ndo brothers. Kwa sisi ni wajukuu kwa wale babu zetu. Kwa ni ndugu kabisa, tunakutana kwenye vikao vya ukoo, tunafahamiana na kuna wakati huwa tunajikuta tumealikwa maeneo pamoja, ingawa ni mara chache sana, lakini ni ndugu yangu.
Umetusaidia kitu kizuri sana. Nashukuru sana kufahamu. Kumbe tuko na mtu mzito sana nilivyokuwa nafahamu. Familia yenu ina ubarikio mkubwa sana huko wenu.
Tunamshukuru Mungu, ingawa naamini kila familia ina baraka zake, but kwetu sisi kwa maana ya vile watu wanamfahamu Daniel na vile watu wananijua mimi watu wamenijua sana kwenye uimbaji na Daniel wamemjua sana kwenye mahubiri na mafundisho. Yeah, kwa tunamshukuru Mungu.
Tuzungumzie katika upande wa makuzi kwenye family. Mlikuwa wote katika michezo ya utotoni na vitu kama hivyo?
No. Kwanza nasema Daniel ni ndugu yangu, lakini sio kwamba ni age mate. Kwa umri wa Dani, kwa umri wake kwangu namuita kaka kwa maana ya heshima ya ukoo, lakini umri wake ni mkubwa, anaweza kama baba yangu. Ila sema sasa kwa protocol ya ukoo ni kaka yangu, lakini kiumri sio mtu ambaye tumecheza naye utotoni. No. Alafu pili, mimi na Daniel hatujafahamiana toka utotoni. Tumekuja tumefahamiana ukubwani. Umeona, kwanza na yeye alikuwa anasikia kuna mtu anaitwa Emmanuel Mgogo mwimbaji, na mimi nilikuwa nasikia, nadhani tumefahamiana ilikuwa ni kama mwaka 2017. Alikuwa na huduma, alikuwa anafanya huduma hapa KKT Kibangu hapo Ubungo. Ndo na mimi nilikuwa nimekaribishwa hapo. Na mimi nilikuwa nasikia. So ni mtu ambaye tumekuja tumejuana ukubwani. Yeah.
Kwa kipindi cha hivi karibuni sasa toka mmefahamiana, mna mawasiliano yote ya ukaribu baina yako wewe naye?
Yes, na namba yake tunawasiliana, na hata kuna wakati nadhani wiki ya pili toka tumeanza hapa kuna watu ambao aliwaelekeza kuja kuabudu hapa, akamwambia jamani, nina mdogo wangu yuko Dar es Salaam amefungua huduma. Nadhani watu ambao aliwafanyia huduma kwa simu na walikuwa Dar es Salaam, akawaelekeza kama mnahitaji mahali sahihi pa kuabudu basi nendeni Gongo la Mboto. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunawasiliana sana.
Ili Mgogo ni jina ambalo ni surname, yaani ni jina la ukoo au ni jina ambalo?
Ya, Mgogo ni jina la ukoo. Mimi naitwa kwa majina matatu Emmanuel Ezekiel Mgogo. Kwa Mgogo ni surname, kwa maana jina la ukoo. Lakini kabila letu sisi, mimi ni Mnyakyusa, mtu wa Mbeya. Amen. Ingawa sasa katika asili na historia mababu wanasema hivyo kwamba wale ancestors wale wa kwanza huko mbali walitokea Mpwapwa, Dodoma, lakini sasa ni karne nyingi ambayo sasa ukianza kufuatilia kila ukoo utakuta kuna mahali ulitokaga, kuna mahali ulitoka, kuna mahali ulitoka. Kwa na sisi, mimi huwa najiita mimi ni Mnyakyusa kiuhalisia, lakini ni Mgogo kihistoria. Sasa historia ambayo hata babu yangu mwenyewe hajazaliwa Dodoma, babu wa babu yangu hajazaliwa. Kwa ni miaka mingi sana. Kwa sisi ni Wanyakyusa bwana. Yeah.
Sasa nikawa najiuliza pengine labda inawezekana ikawa labda ni kabila ndo limebeba hili jina.
Hapana. Kabila letu mimi ni Mnyakyusa, lakini kama nilivyosema kihistoria wanasema hivyo. Kwa hata Daniel ni Mnyakyusa, si watu wa Mbeya. Yeah.
Tumekuona siku ile pale Leaders ulikuja kama kutoa huduma ya uimbaji, lakini pia vile vile kumbe unaendesha pia shughuli za kikanisa, unamtumikia Mungu pia katika njia nyingine kama hii. Tuambie unawezaje kuplay part mbili kama hizi, yani kujigawa huku na huku, kufanya majukumu ya aina mbili tofauti.
Ni jambo rahisi sana. Jambo lolote ambalo ni Mungu amekuumbia, kitu chochote ambacho kinatoka ndani yako, hauoni tabu kifanya. Ni kama wewe mwandishi wa habari, unaweza ukawa mwandishi wa habari wakati huo sijui na labda una huduma nyingine. So kwangu mimi ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani, na ujue roho ya mtu ina uwezo wa kubeba vitu vingi sana. Mungu anaweza kaweka zaidi ya vipaji vitatu vinne ndani yako. Unakuta mtu ni engineer, ni hiki, ni hiki. So hata mimi kwangu kuimba na kuhubiri kwanza ni vitu ambavyo vinauiana, kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza ni marafiki. Ndio maana hata kwenye mikutano ya Injili atatangulia mwimbaji, atakuja mhubiri baadaye. So ni vile vile kuimba ni kuhubiri kwa njia ya mziki, lakini huu uhubiri ambao tunausema sasa hivi ni kuhubiri kwa njia ya kuongea. So ni mahubiri yale yale ambayo nilikuwa nayafanya kwa njia ya mziki, sasa naweza kuyafanya kwa njia ya kuongea na kuwa na kusanyiko kwa maana ya kanisa. So kwangu mimi ni very simple. Alafu maisha yangu hayana vitu vingi. Mimi maisha yangu ni studio, kanisani, mkutanoni, kwisha, nyumbani.
Sawa sana. Kitu cha tofauti kabisa ambacho nilikuwa najiuliza, huyu jamaa atakuwa na kitu gani cha tofauti ambacho unaweza labda ukatuambia pia vile vile mchungaji. Ulipigiwa shangwe nyingi sana siku ile. Nilijiuliza pengine labda ni shangwe ambazo sikuzisikia katika wakati wanapanda watu wa huduma wengine ambao wana majina makubwa ambao mimi nawafahamu. Inawezekana walipata shangwe za kawaida tofauti na ambazo nilizisikia kwako. Unaweza ukatueleza siri kubwa ambayo ipo hapa ni nini? Yaani kipi ni kikubwa zaidi?
Mimi nafikiri ni kibali, na kila mtu alishangiliwa kwa namna ya kipekee. Nadhani sasa kwa wewe vile ulivyoona, mimi niseme kwanza ni kibali. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni mara chache naonekana kwenye matamasha.
Kwa pengine ule uhaba wa mimi kutokuonekana kwenye matamasha unawafanya watu wawe na shauku ya kwamba tutamuona lini Mgogo. Mimi mialiko yangu mingi sana, au nyewe mnasema show zangu, ni kwenye mikutano ya Injili, alafu mikoani. Yaani nikikwambia kama ni tamasha ambalo nimeshawahi fanya Dar es Salaam, ni machache sana. Yaani kama ni hili sitakuwa la ngapi, hata la tano halijafika. Umeona, nimeonekana sana sana kwenye huduma za Mwamposa kwa mfano, kwenye ile tamasha ambalo lilifanyika pale Taifa, ilikuwa inaitwa Usiku wa Chako ni Chako, ambao tulikuwa pale, palijaa sana sana, na penyewe niliona watu wakishangilia. Na pili ndo umeniona hii juzi. Kwa mimi niseme cha kwanza ni kibali cha Mungu mwenyewe ambacho nashukuru, lakini pili mimi si mtu naonekana sana kwenye matamasha. So pengine inaweza kuwa sababu ya watu kwamba wow, leo Mgogo yupo, basi ni hivyo. Yeah.
Una muda mrefu sana, uliniambia kama miaka 13 kwenye game sasa, kwenye huduma.
Mimi nimeanza huduma mwaka 2009, unaweza kuangalia ni miaka mingapi. Leo ni 2010 na ni 2023, so ni miaka 14. Albamu yangu ya kwanza nimetoa mwaka 2009. Kwa ni miaka 14 kwenye huduma. So ni miaka ambayo naweza kusema ni michache ukilinganisha na wengine, lakini kila mtu ana mkubwa wake. Mtu aliyeanza leo ana miaka 6, mimi ni mkubwa, lakini kuna waliopita wana miaka wengine 20 kama akina Rose Muhando ukiwauliza, na wengine wana miaka zaidi ya 25. So ni hivyo.
Kwa muda ambao umekaa wewe katika huduma, changamoto kubwa ambayo unahisi kwamba inawakabili pia inawezekana inawafanya watu wa huduma wengine pia washindwe kuja huku ambapo labda pengine kuna wapo wengi sana nyuma wanahitaji kufika hapa, kwa sababu naamini kabisa njia ambayo mnaipitia nyinyi kuna wengi sana pia ambao wanatamani labda kupita katika njia hiyo, kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na vitu kama hivyo. Hebu tueleze kuna changamoto gani au kuna ugumu gani labda pengine unaweza ukamfaidisha yule ambaye anatamani kuingia katika njia hii ya kutoa huduma kwa kumuimbia Mungu.
Amen. Mimi niseme changamoto kubwa ambazo mimi nimeziona ni mbili. Zingine ni za kawaida kwa sababu kila huduma na kila talent na changamoto zake. Nizungumze ya kwanza nikianzia juu afu nije chini. Changamoto kubwa ya kwanza ni pale ambapo Mungu amekuinua, umekuwa umejulikana, kwa maana ya lugha ya duniani umekuwa maarufu. Sisi kwa lugha ya kanisa tunasema Mungu amekupaka mafuta ya kibali. Changamoto ya kwanza ni kumaintain, kuendelea kuwa hapo na kupanda juu. Narudia tena, changamoto kubwa ambayo mimi naiona ya kwanza ni kuendelea kumaintain au kulinda hiyo level, yani usishuke na uendelee kuwa juu. Ni changamoto ambayo mimi nasema ni kubwa, kwa sababu ukishakuwa maarufu na Mungu amekupaka mafuta, watu wengi wanakujua, kuna kuwa na vitu vingi vinavyoweza kufanya ukarudi nyuma, ukadrop. Moja, kuna wasiokupenda tu. Wanaweza kuwa hata wanakuombea kabisa ushuke, na wanatumiwa na shetani. Shetani mwenyewe hataki uendelee kuwa pale, kwa sababu the more unavyokuwa maarufu watu wengi wanavutiwa na wewe, na kama unatoa neno la Mungu manake watu wengi watashawishika, shetani hapendi. Lakini pili, kuna changamoto ya kiburi ukiwa kwenye level kama hiyo, kujiona unajua kuliko wengine, unaweza kuliko wengine, ukaridhika, unaacha kuheshimu watu ambao wanakuja upcoming singers. Hiyo inaweza kukushusha. Lakini pili, kuridhika na kiwango ulichonacho kwa kuamini kwamba hauhitaji tena kujifunza. Nazungumza changamoto ya ukiwa juu. Kuna watu ambao wanaona hawahitaji tena kujifunza, hawawezi kuhojiwa na media fulani na nini. Hiyo kitu inaweza kukudrop kwa sababu kuna wengine wanakuja wanafanya bidii wakitamani hiyo level ulionayo. So mimi niseme changamoto kubwa ni kumaintain hali ulionayo. Sisi kwa lugha ya kanisa tunasema kumaintain kibali ama kumaintain utakatifu, kwa sababu ndio unaokuweka hapo. Umeona, hiyo ni ya kwanza ukishakuwa maarufu. Ya pili, kwa mtu anayepanda. Changamoto ya kwanza ni unataka nini? Kile unachotamani ili ufike pale juu. Umeona, wengi tunakuwa na wrong concept. Watu wanatamani wawe maarufu, lakini kwenye huduma zetu za kazi ya Mungu issue sio umaarufu. Watu wanatamani wawe na jina. Issue sio jina. Nimekutana na wasanii ama waimbaji wengi, mtu mwingine anakuja na kuomba collab, anasema nataka niwe na jina kama wewe, niwe maarufu kama wewe. Changamoto nyingine kutamani mafanikio ya haraka. Unataka shortcuts. Mtu anaamini nikifanikiwa kama Mgogo ambavyo ni maarufu. Sasa hivyo vitu hivyo kama ndo vikawa ni motive yako, ndo msukumo wako unapoanza huduma, mimi nasema utachelewa sana, kwa sababu system ya kufanya huduma ya gospel ni tofauti kabisa na mziki wa secular. Huku kwetu hatuhitaji kiki, hatuhitaji skendo ili ujulikane, tunahitaji utakatifu, ulinde ushuhuda na uwe na msukumo ambao ni sahihi, kwa maana ya Kazi ya uimbaji wa injili ni unataka roho za watu zipone. Maanake uwe ni mtu ambaye unatamani ukiimba watu wamuone Mungu, unatamani ukiimba watu wajengwe, watu wafarijiwe, waache dhambi, na we mwenyewe ukiwa ni mfano. Kwa niseme kwa wale wanaoanza, waachana mambo ya kutaka kuwa maarufu. Kwa mfano, kuna hii changamoto sasa hivi mimi naiita changamoto mtandao ya kidijitali ambayo ninaiona, wengine wanaweza kanipinga, lakini naiona kuna changamoto ya waimbaji ambao wamekuwa ni waimbaji wa YouTube, waimbaji wa mtandaoni. Siku hizi mwimbaji mkubwa anakuwa defined kwa ukubwa wa YouTube account yake, anakuwa defined kwa idadi ya subscribe.
Unajua mimi nakuamini mchungaji, unajua nakuamini sana kwa sababu ukitaja Mugogo katika tasnia katika huduma ya gospel ni jina kubwa sana. Kwa hiyo nakuamini vizuri sana.
Naelewa, na asante kwa kunipa nafasi. Nasema hii changamoto ya waimbaji wa YouTube, waimbaji wanaotafuta subscriber, waimbaji wanaotafuta viewers. Yani watu wanaamini ukiwa na subscriber wengi na viewers wengi kwenye YouTube account, wewe ni mwimbaji mkubwa. Nasema that is wrong, kwa sababu kiroho mimi siwi defined na YouTube account. Kuna watu wana YouTube account ni ndogo sana, lakini wakisimama katika kuhudumu, wewe mwenye viewers wengi hautakuwa na nguvu kama hiyo. Sisi huku tunachokidefine ni nguvu ya Mungu ambayo inatokea unapohudumu. Ndiyo YouTube ni nzuri na nini, lakini naona kuna ombwe hili ambalo litawazamisha vijana ambao wanazaliwa sasa hivi kwenye huduma. Wanapambana kupata viewers, wanapambana kupata subscriber, hawapambani kupiga goti wakiimba Mungu aguse mioyo ya watu, Mungu aponye mioyo ya watu.
Mimi naamini ni msema kweli, ni msema kweli. Yaani hadi sasa hivi umenifanya pia nifikirie kukuuliza hili swali. Nishawahi kufanya interview na moja kati ya watu ambao nawaamini sana.
Ndio.
Akanambia pia wapo wanaotumia nguvu za giza kuweza kuhakikisha wanafika pale ambapo wanahitaji kwenye huduma hii. Hili liko vipi?
Hilo hata mimi naweza kusema ndio, ingawa mimi sijambaini mtu anayefanya hivyo, lakini Biblia inasema hata katika zamani za Biblia kuna manabii wa uongo ambao Biblia imewaonya mara nyingi. Kama kuna manabii wa uongo, maana kuna mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo, waimbaji wa uongo. Kuna manabii wanaotumia nguvu za giza, wachungaji wanatumia nguvu za giza, mpaka waimbaji. I know, kwa sababu kila ilipo original, fake huwa inakuwepo. Kwa mimi niseme kwa mujibu wa swali lako, inawezekana wapo. Mimi naamini wako waimbaji kabisa ambao wanatumia nguvu za giza kupata umaarufu, wanashirikiana na madhabahu ambayo sio ya Mungu. Wapo, ila mimi ukiniuliza ni nani, mimi sijambaini, lakini according to the history ya Biblia, yes, lisemwalo lipo.
Unaamini wapo? Nini kinachokufanya unaamini?
Lisemwalo lipo, na kwa sababu ndivyo Biblia inavyoonyesha ya kwamba mtu atakayepambana na mimi mwimbaji, mimi Mgogo, sio muuza nyanya, sio anayeuza hardware, hapana. Atatokea adui ambaye yupo kwenye sekta yangu hii hii. Kwa Mungu anaweza, shetani anaweza akamuinua mtu ambaye sio wa Mungu akaja kwenye tasnia hii na akaweza kupambana na watu ambao ni wa Mungu. Si kama mnanielewa?
Pata vizuri.
Wa mwandishi wa habari ni mwandishi wa habari, adui wa mwimbaji ni mwimbaji, adui wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara. Vile vile mtu ambaye ataweza kumsupport ni hivyo hivyo. Kwa mimi naamini hivyo.
Sasa vipi kwa upande pia wa manabii hawa? Manabii, kuna mfumuko mkubwa sana wa manabii sasa hivi. Inasemekana pia miongoni mwao kuna wale ambao labda pengine ni sio manabii wa ukweli miongoni mwao. Lakini pia nishawahi kusikia pia miongoni mwa hao hao wapo manabii ambao mikono yao sio mikono salama. Inawezekana akikuwekea mkono akaondoka labda na pengine na riziki yako moja kwa moja. Hili liko vipi?
Una maswali? Mimi nitayajibu kama mtumishi wa Mungu. Narudi pale pale. Manabii wa uongo wapo, wainjilisti wa uongo wapo, walimu wa uongo wapo, na wachungaji wa uongo wapo. Umenielewa? So hilo halipingiki. Swala la kuna manabii ambao wanatumia nguvu za giza, mimi naamini wapo, kwa sababu hata kibiblia Mungu anawaonya manabii, na tena walio wengi ni wa uongo, kwa sababu ukisoma historia hata ya story ya nabii Elia, alikuwa anapambana na manabii ambao walikuwa na maabudu Mungu anaitwa Baali. Alikuwa ni yeye mmoja nabii Elia, lakini alipambana na manabii wa uongo 450. So unaweza ukaangalia hiyo ratio kwamba mmoja verse 450. So unakuta wengi walikuwa wa uongo, wa kweli ni mmoja. So haijalishi kama wa uongo wapo, haiondoi uhalisia kwamba wa kweli wapo. Swali la pili unasema kuna wengine wakikuwekea mkono wanaondoka na riziki yako. Ni kweli, na watu lazima waelewe principle ya kuwekewa mikono. Kwa nini kuwekewa mikono? Kuwekewa mikono ni nini? Hii ni jambo la kiroho, sio jambo tu la kimwili. Usiruhusu mtu yeyote ambaye haumwamini au haujaongozwa na Roho Mtakatifu akuwekee mkono, hata wewe mwandishi wa habari. Kuwekewa mkono kwa tafsiri ya kibibilia, sawa, Mtu anapokuwekea mkono maana yake anahamisha roho iliyo ndani yake ije juu yako, ama anaondoa kilicho ndani yako kije juu yake yeye.
Kidogo kidogo. Unajua hivi vitu tunachukulia masiala, lakini wengi wetu sasa hivi tunakumbana na hichi kitu. Yaani unajua maisha yamekuwa ni magumu sana sasa hivi. Watu wanalalamika kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele na teknolojia inavyozidi kukua na maisha pia yanazidi kuongezeka kuwa very tight. Sasa hii inapelekea pia mfumuko wa manabii kuongezeka, lakini pia watu kukimbilia huko. Sasa mikono imekuwa watu wanakutana nayo sana. Hebu turudie tena hapa mchungaji. Unasema kwamba kuna mkono ukiwekewa mkono kuwekewa maana yake ni nini? Maana kuwekewa mkono
Kwa tafsiri ya kibibilia, labda nikurudishe nyuma kidogo dakika moja. Nikurudishe kwenye namna ambavyo Mungu alikuwa anashughulika na kusamehe dhambi za watu wa Agano la Kale, watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa wakitenda dhambi, Mungu aliweka utaratibu huu. Wewe ukitenda dhambi, unachukua mwanakondoo au unachukua mbuzi au njiwa. Nianze kwenye mfano wa mwanakondoo, yani kondoo. Unachukua kondoo wa mwaka mmoja, unaenda kwa kuhani ama kwa mchungaji, alafu ukishaweka kwa mchungaji pale, mchungaji anachukua mikono yake anaweka juu ya yule kondoo. Kondoo anakuwa ni mweupe. Akiweka mikono yake juu ya kondoo, anaomba msamaha, na msamaha huu anasema dhambi za huyu mtu zote alizotenda zihamishiwe juu ya huyu kondoo. Na baada ya huyo kondoo kuwekewa mikono hivyo, alikuwa anachinjwa na anaenda kuteketezwa. Kwa yule mtenda dhambi anakuwa amesamehewa na kondoo ndiye anayekufa kwa niaba yake. Kwa nini? Sheria ya Mungu inasema kila atendaye dhambi lazima afe. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. So kitendo kile cha kuwekewa mkono juu ya kondoo kilikuwa ni kuhamisha maovu ya huyu mtu aliyetenda dhambi yaje juu ya mwanakondoo. So nasema katika tafsiri ya kibibilia, yote anayekuwekea mkono maana yake anahamisha yaliyo kwake yaje kwako wewe, ama anatoa kile kilicho ndani yako kije kwake. So usiruhusu mtu akuwekee mkono. Ndio maana swala kuwekewa mikono ni swala nyeti sana. Ndio maana hata sisi wachungaji hatuwekei mkono kila mtu. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza, huyu usimuombee, huyu usiwekee mkono, omba ukiwa mbali.
kweli?
Ndio. Kuna watu wengine anaweza kaja. Kwa mfano nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nafanya huduma mahali, Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa, katikati ya watu waliopanga mstari kuja kuombewa kuna agent. Na huyu agent wa shetani mtego wake alioweka ni kwamba utakapoweka tu mkono juu yake utaambukizwa vile vitu ambavyo ni vibaya. So niliwawekea mikono watu wengine, nilipofika kwake sikumwekea mkono.
Nipe reaction yake.
Reaction ilikuwa pepo yule alilipuka. Alilipuka kwa hasira kwa sababu alijua tayari mtego huu umeshafanikiwa kuuteguka, maana yake hajafanikiwa sasa kile ambacho alikuwa anataka kufanya. So tunarudi pale pale, kuwekewa mikono ni jambo la baraka. Kwa mfano, mimi nikikuwekea mkono, maana yake nafsi yangu, chochote ambacho ninacho kitakuja kwako na cha kwako kitakuja kwangu. Umeona, kama mimi ni mwema, maana yake wema wangu utakuja kwako. Kama nimetiwa nguvu na Mungu, ndio maana maandiko anasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Kwa nini? Ndani ya mikono ya watumishi wa Mungu kuna nguvu za Mungu. So kama we ni mgonjwa, nikiweka mikono juu yako, maana yake na kusambazia afya na kusambazia uponyaji. Kwa hiyo ndo tafsiri ya kuwekewa mikono. Watu wasipende sana kuwekewa mikono na kila mtu. Utawekewa mikono, mwisho utanyang'anywa nyota ulionayo, kibali ulichonacho na hatima yako itapindishwa. Naam.
I say. Mambo mazito sana kutoka kwa mchungaji ambaye tuko naye leo, Emmanuel Mgogo. Lakini pia usahau kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, bila shaka kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, basi utakuwa unafahamu leo uzito wa mtu ambaye niko naye. Wakati tunamalizia pia tufahamu mengine ambayo inawezekana labda tumeacha kidogo. Inawezekana kuna jambo ambalo ulishawahi kutamani sana kuzungumza na watu, lakini leo inawezekana nafasi pekee ya kulizungumza hapa ili tuokoe umma wa Mungu.
Sawa sawa. Mimi kwanza niseme nashukuru Mungu mmekuja kunihoji leo tukiwa tuko hapa kwenye ukumbi ambao tunafanya ibada, ama niseme kanisani. Na kitu ambacho ningependa sana kwa sasa hivi watu wakijue ni kwamba nimefungua huduma na tuko hapa na waandishi wa habari wako hapa wakionioji hapa kanisani kwetu. Tuko hapa Gongo la Mboto, Dar es Salaam, kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye akaunti hii ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na huduma ambayo Mungu amenipa, ambayo ndio huduma ambayo iko hapa, inaitwa Saa ya Ufunuo, Matengenezo na Urejesho. Narudia, Saa ya Ufunuo, Matengenezo na Urejesho, ambayo tuko hapa, mimi ndo pastor. Kwa nikukaribishe sana wewe ambaye unanitazama. Mungu amenipaka mafuta ya kukuombea, Mungu amenipaka mafuta ya kulea vipawa, hasa waimbaji. Kwa nini? Kuna kitu ambacho ndani yangu Mungu aliweka msukumo sana. Mfano, waimbaji wengi sasa hivi wanapigwa mawe, wanasemwa vibaya, waimbaji hawana nidhamu, waimbaji wana kiburi, waimbaji hawashikiki. Lakini swali ni kwamba kabla hujawalalamikia waimbaji, je, Unajua nani aliyewafundisha? Umewalea? Umewaonya? Mimi ambacho Mungu alikuja kuniambia ni kwamba waimbaji wamekosa nini? Malezi. Waimbaji hawana mtu anayewalea, wamekosa maadili. So nilikuwaga na moyo wa kutaka kuanzisha kitu kinaitwa The University of Gospel Singers, chuo ambacho kitalea maadili. Kwa mfano nikwambie kitu. Mfano, leo mtu anaweza kaokoka, ana kipawa, ana talent, ana sauti, ni mtunzi. Ameokoka wiki moja tu, baadaye anajiunga kanisani kwa sababu ana sauti nzuri, yupo kwenye kwaya, anatunga wimbo, ameshahojiwa kwenye media, umeenda redioni, baadaye maarufu. Miezi miwili anakaribishwa na maaskofu na mitume, tayari anajiona yeye ni mkubwa. Ukiangalia huyu mtu kiwango chake cha kumjua Mungu ni kidogo, alafu kiwango cha umaarufu kinakuwa kikubwa. Huyu mtu lazima kesho kesho kutwa atakuwa na skendo, atakuwa na kiburi, kwa sababu hajalelewa kwenye ethics. Unaona wenzetu wa duniani, kwa mfano nilikuwa naangalia watu wa Clouds walikuwa na kitu kinaitwa THT. Wanawafundisha waimbaji wa secular namna ya kuishi kama mwimbaji wa secular, kama mwimbaji wa Bongo Flava, namna ya kutunga nyimbo, namna ya kuvaa, namna yoyote ile. Sisi hakuna anayetufundisha, hakuna anayetulea. Sasa hicho kitu Mungu amenipaka mafuta. Nikukaribishe sana wewe ambaye ni mwimbaji. Hapa ni mahali sahihi ambapo utalelewa, utajua huduma ya uimbaji ni nini, na tutafuta kabisa hizi kelele za waimbaji ambao wanasemekana wana upungufu na nini, lakini si kwamba wana upungufu. Waimbaji ni wasikivu, waimbaji ni watumishi wa Mungu, wanasikiliza, ni kama mimi nasikiliza. Kwa hiyo niseme hilo pia nitamani watu waweze kusikia. Naam.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama nitashindwa kuwashukuru. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho umenifadhili sana kwa kunipa time yako. Nilikuwa na mchungaji Emmanuel Mgogo katika kanisa la Saa ya Ufunuo,
Matengenezo na Urejesho.
Na ni kweli ni matengenezo. Moja kati ya neno kubwa ambalo leo nimeondoka nalo, sio kila mkono unafaa kushikwa nao. Yaani usiruhusu kila mkono ukaekwa ukaombewa nao. Kwa lolote la ziada tuage pale.
Mimi kwanza ni washukuru kwa kuja, na nyinyi ni media nadhani ya tatu kuja hapa kanisani. Kwa ni washukuru sana, na niseme kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa akaunti yenu, endelea kufuatilia akaunti hii ambayo ni njema kabisa, na niseme tu niwakaribishe. Niwakaribishe hapa ibadani kwenye huduma hii ambayo ni huduma changa kabisa, kwa sababu sasa hivi tuna mwezi mmoja na nusu, lakini tumeendelea kumuona Mungu na watu wanajaa hapo unavyopaona hapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Naitwa Emmanuel Mgogo. Karibu sana kwenye ibada ya siku ya kesho na ibada zingine. Tunafanya ibada kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 8:30. Hapa tunaimba ise, na kuna waimbaji hapa, ni kuimba na kuimba na kuimba.
Imekaa hiyo bwana, mimi nipate mkono wa mchungaji kwa mwaka wa 2023 na mimi itakuwa vyema sana. Nyuma ya kamera yuko Abubakar, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Nikwambie saluti sana.
Amen.